Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu kupitia akaunti yake ya Snapchat bwana, Zuchu ameweza hapa kuandika jumbe nyingi kweli kweli, ambapo nimeona bwana, wacha nikusogezee mwana Together. Zuchu bwana sasa hivi anakuwa anatumia sana Snapchat yake kuandika jumbe mbalimbali ambazo kwa namna moja au nyingine ni kwa mashabiki zake wanaompenda na kumfuatilia. So ujumbe wa kwanza anasema kwamba Zuchu ni moja kati ya wanawake ambao hawapendi mambo ya maguchi, kuvaa mavitu ya mabrandi, maguchi, sijui ma LV manini. Anasema Zuchu ni moja kati ya wanawake ambao wanapenda investments, wanapenda properties, wanapenda land, lakini pia wanapenda business. Unaona bwana. So Zuchu anasema yeye sio moja kati ya wanawake ambao sio miongoni mwa wanawake ambao wanapenda mavitu ya gharama kubwa sio kuwa na maana, maguchi, ma LV, manini, mavitu ya mabrand, bali yeye ni mwanamke ambaye anapenda kuwekeza, anapenda kuwa na vitu vyake, anapenda kuwa na ardhi, lakini pia anapenda kuwa na biashara zake. Hicho ndicho ambacho Zuchu bwana anasema anakitamani katika maisha yake, lakini sio vitu visivyokuwa na maana. Naona bwana, vitu visivyokuwa na maana. Lakini pia ujumbe mwingine anasema kwamba kama hautopata njia ya kutengeneza pesa ukiwa umelala, basi utafanya kazi mpaka unakufa. Kama hautopata njia ya kutengeneza pesa ukiwa umelala, basi utafanya kazi mpaka unakufa. Hii aliyesema Warren Buffett kwamba if you don't find a way to make money while you sleep, you will work until you die. Kama hautopata njia ya kutengeneza pesa ukiwa umelala, basi utafanya kazi mpaka unakufa. Lakini pia Zuchu akasema yeye anapenda sana kuvaa. Anasema akiwa na pesa akaona nguo na nguo basi waga zinamuona na pesa waga na potea pale pale. So hivyo ndo jumbe ambazo Zuchu bwana akaweza kuziandika kwenye Snapchat yake.